Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suwarun min hayati tabi'ina cha Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha rahimahullahu ta'ala, ukurasa wa 143. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Rabi'atul Ra'yi. Rabi'atul Ra'yi, na hili ni umaarufu tu, jina lake ni Rabia, lakini maarufu kwa jina la Rabi'atu Ar-Ra'yi. Huyu ni katika matabina watu waliowakuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakauamini Uislamu, wakajifunza kutoka kwa hao masahaba mambo mbali mbali. Na jina hili la Rabia linatumika kwa jina la mwanamme na mwanamke. Huyu ni mwanamme, lakini mwanamke pia anaitwa Rabia. Kwa hiyo Rabia ni jina linalotumika kwa mwanamke na mwanamme. Na katika historia yuko mwanamke mmoja katika nchi ya Misri alijulikana kwa jina la Rabiatul Adawiya, na watu wa tasawuf wakifuatilia sana mambo yao wanamkuta naye ni mmoja katika watu mashuhuri katika fani ya tasawuf, anaitwa Rabiatu al-Adawiya. Huyu ni Rabiatul Rai, huyu ni mwanamme, yule ni mwanamke, usichanganye. Ma raaitu ahadan ahfadha lisunnati min Rabia, sijamuona mtu yoyote aliyehifadhi zaidi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huyu bwana Rabia. Maneno haya akasema mtu mmoja anaitwa Ibnul Majashun. Tumezoea sisi kusema Ibnul Majishun, jim tunaitia kisra mara nyingi, lakini hapa jim kantilia fatha, Ibnul Majashun. Na huko kwenu kafanya hivyo hivyo au ametia kisra kwenye jim? Ibnul Majashun. Sisi mara nyingi tunasema Ibnul Majishun, eh? Tunaitia sekna, lakini kama tunaipeleka kwenye kisra Ibnul Majishun, eh? Akasema Ibnul Majashun ndio aliyasema maneno haya. Ye bila shaka si katika matabina huyu Ibnul Majashun, ni katika wale waliokuja baada matabiina. Na katika madhhabi ya Shafi anatajwa Ibnul Majashun. Nadhani ni huyu au inawezekana sie, tutatizama vizuri zaidi. Huyu aliyesema Ibnul Majashun ni yule ambaye anatajwa pia katika madhhabi ya Shafi, kwa sababu kwa muda wake huu inaonekana vile vile ni mambo ambayo yanakaribiana zaidi na wakati huo wa mambo ya madhehebu yalipokuja. Lakini ala kuli hali hapa hatuhakiki sana. Maneno haya ameyasema Ibnul Majashun kwamba sijamuona mtu yeyote amehifadhi sunna za Mtume kuliko nani? Kuliko Rabia. Kwa hiyo Rabiatul Rai alikuwa anazo sunna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo yeye amezipata kutoka kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume. Ha nahnu ulai, haya sisi ni watu ambao fi sanatin, tuko katika mwaka ihda wa khamsina, 51 lilhijra, tangu Mtume sallam ahamie Madina. Huu ni mwaka wa 50 ngapi? 51. Anatuanzia hapo mwaka 51 Hijiria, karne 14 zilizopita. Mtume sallam amehamia Maka, akaishi Madina, akaishi miaka 10 akafa. Baada ya kufa yeye miaka 41 ikapita, ndio tunaanza kuzungumza habari hizi, kwa sababu miaka 51 Hijiria ni sana miaka 41 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi. Wa hiya dhi kataibu, na hizi hapa kambi almuslimina za Waislamu au vikosi. Kataibu zinakuwa kambi na vinakuwa vikosi. Kwa hivyo tunaweza kutafsiri chini kasema jamu katiba wa hiya alqit'atu min aljeshi, nacho ni kikundi cha majeshi, sio katiba yetu sisi ya Kiswahili. Katiba kwa Kiarabu manake kikosi au kambi. Kataibu zinakuwa nyingi.
Sio katiba ya Kiswahili. Katiba ya Kiswahili ni sheria mama katika nchi au katika taasisi yoyote ile. Basi na hivi hapa vikosi vya Uislamu tadribu, vinasafiri fi fijaji al-ardhi, katika mipenyo ya dunia, musharrikhatan wa mugharribatan, vikienda mashariki na vingine vikienda magharibi. Fijaji ni njia au penyenye, ndo wale ambao Kiswahili kwao ni lugha ya pili, kidogo tunapata tabu tunapotafsiri, kwa sababu Kiarabu humu ni kizito kilichotumika na lazima Kiswahili chake nacho kiwe kizito. Sasa wewe kama Kiswahili chako chepesi, inabidi sasa ujifunze Kiarabu, ujifunze Kiswahili, unakuwa na kazi mbili. Fijaji ni sehemu za kupenya penya, litasluku fi subulan fijaja, njia za kupenya penya. Faji ni mipenyo. Wa adhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, kutoka katika kila mpenyo wa mbali sana. Kwa hivyo fijaji al-ardhi, katika mipenyo ya ardhi, yani njia za ardhi, musharriqatan, zikienda mashariki, wa mugharibatan, na kwenda magharibi. Tahmilu lilbashariyati, ikiwabebea hiyo misafara au hivyo vikosi vikibeba kwa ajili ya binadamu, alaqidata albaniyata, itikadi yenye kujenga, yani itikadi ya Kiislamu. Watamuddu ilaiha, na kuunyoshea binadamu, alyada almuslihata, mkono wa upatanishi, alhaniyata, wenye huruma. Manake ni kwamba vikosi hivi au hivi vikundi vinakwenda kuwapelekea itikadi ya ujenzi wa dini ya Kiislamu, na vinawapelekea pia mkono wa kupatanisha na wenye huruma, yani vinawaleta watu pamoja kwa upatanishi na kwa huruma kabisa. Watanshuru, na vinaeneza hivyo vikosi, fi rubuiha, katika viunga vyake hii dunia, ashirata, sheria, allati, ambayo tuhariru linsana, inamkomboa binadamu, min ubudiyati linsan, katika kumwabudu binadamu mwenziwe. Inaonekana dunia wakati ule ilikuwa na udikteta mwingi, na kwamba raia walikuwa wanaabudishwa wale viongozi wao, lazima wawaabudu. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa unakwenda kumkomboa binadamu aache kumwabudu binadamu mwenzake. Watajalu, na kuvifanya vikosi hivyo vinafanya wala au mapenzi yake wa binadamu, lillahi wahdahu, kwa Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Mapenzi au utii utii ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake, asiyekuwa na mshirika. Wa hadha sahabiyu aljalil, na huyu hapa sahaba mtukufu Ar-Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi, amiru Khurasan, alikuwa ndio mkubwa wa jimbo la Khurasan, na wenyewe wanalitamka Khurasan. Irani hiyo ni sehemu katika Irani, wenyewe wanatamka Kho, Waarabu wanasema Khur, wao wanasema Khurasan. Na asan katika lugha za Kihindi maana yake kitu chepesi. Hii khor na wasiwasi sana, huenda ikawa manake mkondo wa kupita au mahala pa kupita, lakini asan manake ni kitu chepesi katika lugha za Kiirani na lugha za Kihindi. Ndio maana kuna ile methali ya Kihindi inayosema, ilikuwa shairi ile, kitna asan kehna bulija, kitna mushkil he bulijana. Ni rahisi sana kusema sahau, lakini ni vigumu sana kumfanya mtu asahau. Yaani kama mtu umemtemea mate akamwambia pole bwana sahau, ni rahisi sana kumwambia hivyo, lakini kumfanya yeye asahau kwamba iko siku alitemewa mate, hiyo ndio kazi ngumu. Tumefahamiana? Ni sawa na kusema it is very much easy to say forgive me, but it is very difficult to make him forgive you. Ni rahisi sana kumwambia mtu nisamehe bwana, lakini kumfanya akusamehe sasa, hilo ndio jambo ambalo gumu sana. Sasa neno asan maana yake wepesi katika lugha za Kiirani, za Kiurdu, za Kihindi. Sasa hii ni Khorasan, eneo hilo. Haya, Kwa hivyo wanakwenda katika maeneo kama hayo. Akataja Khorasan, wafatihu, na mfunguzi au mkombozi wa sehemu inaitwa Sijistan. Nayo vile vile Sijistan ni eneo katika Persian, hiyo hiyo Iran, linakaribiana kidogo na upande huu ambao inapakana na Yemen ya kaskazini. Sijistan ndo anakotoka Abu Daud. Abu Daud Sijistani maarufu kwenye vitabu vya hadithi, Abu Daud Sijistani. Kwa hivyo ni Sijistani. Walqaidu, na kiongozi almudhaffaru, aliyenyakua ushindi, yamdhi ala rasi jeishihi, anakwenda katika uongozi wa jeshi lake alghazi linalopigana vita fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa maahu ghulamuhu, na akiwa na kijana wake au mtumwa wake. Ghulam inakuja kwa maana kijana, inakuja maana mtumwa. Katika lugha hizo za Kipashian ghulam manake ni mtumwa vile vile. Ndio maana utawasikia Wahindi anaitwa mtu Ghulam Hussein, Ghulam Ali, Ghulam Abbas. Ghulam kwa maana yake mtumwa. Sisi tunasema gulam, mtu anaitwa gulamu, lakini ghulam. Na tulisema siku moja hii katika sura Yusuf, wale wasafiri walipofika wanatafuta maji, wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam wasaruhu bidhaa. Sasa kwa tafsiri nyingine huyu ni kijana, na kwa tafsiri nyingine huyu ni mtumwa, kwa sababu alikuwa na tatizo la pesa za Misri hawana, na wanataka wakifika soko la Misri wauze kitu haraka haraka wapate pesa, angalau walipe kodi, wende wakapate chumba cha kulala na nini. Sasa bidhaa zao zinaweza kukaa muda mrefu sokoni hazijauzwa, zinahitaji madalali na kuzungushwa, pesa za haraka haraka hawana. Lakini wakipata mtumwa wanamuuza mara moja, kwa sababu watumwa ni kipusa, unauza wakati wote kama petroli. Kwa hivyo neno ghulam linakuja kwa maana ya mtumwa. Kwa hivyo maa ghulamu, akiwa na mtumwa wake ashujau, ambaye ni shujaa, anaitwa Farrukh. Sisi tunalegeza tunasema Faruk, ndio nasikia watu waitwa Faruki, Faruki, ndio Farrukh, ndio jina lake. Mtumwa huyu bwana alikuwa Farrukh. Falaqad azama, kwani hakika aliazimia, baada ya nakramahu Allahu, baada ya Mwenyezi Mungu kumpa heshima, bifati, kwa kuikomboa Sijistani wa ghairi, na maeneo mengine, min al-asqai, katika ardhi au maeneo na mengine katika maeneo ala an yakhtima hayatahu, kwamba aumalize uhai wake wote, alhafilata, uliojaa, biuburi manukato, nahari ya mto Saihun, na chini akausema mto Saihun, chini nahru Saihun, nahrun kabiru, mto mkubwa, baada Samarkand, baada ya sehemu inaitwa Samarkand, fi hududi, katika mipaka ya Turkistan, ambazo hizi ziliingia kwenye Jamhuri ya Kisovieti ya Urusi. Kwa wale waliosoma jiografia, Urusi ilikuwa inaitwa USSR, United Soviet Socialist Union, mwisho Republic. Kwa hivyo ilikuwa na Turkmenistan, ilikuwa na Turkistan, ina Tajikistan, ina Kazakhstan, ina Uzbekistan. Zote zilikuwa katika nini? Katika jamhuri za Kisovieti ambazo watu wake wana asili za Kiirani. Sasa imesambaratika, zote hizo zimekuwa nchi, kila moja inajitegemea. Imebakia ile Russia peke yake, Urusi ya zamani. Ndio kuna Samarkand huko, kuna sehemu inaitwa Samarkand. Na wako wanazuoni unasikia Samarkandi, Sijistani, Turkmani, wanatoka katika maeneo hayo. Haya, kwa hivyo wa raf'i rayati at-tauhidi, na kunyanyua bendera za tauhidi za la ilaha illallah, fawqa dhura, juu ya vilele, tilka al-asqai, vya maeneo hayo, allati kanat, ambavyo vilikuwa vikiitwa kwa wakati huo bibiladi, kuwa ni miji mawaraa nahri, iliyokuwa nyuma ya mto huo Saihun. Mpaka uvuke huo mto Saihun ndio unakutana na hiyo nini, hiyo miji. Kwa hivyo ikaitwa miji iliyoko nyuma ya mto wa nini, wa Saihun kwa wakati huo. Kwa hivyo hapa kama jiografia yako ndogo na kama historia ni ndogo kwenye kichwa chako, basi tutaburuzana tu hivyo hivyo. Na ndio maana tukasema hii kusoma dini sio maana yake iwe mtu kafeli sana kule skuli, shuleni.
Kwamba jitu lishakuwa pocho ndo linakuja kusoma dini. Hii dini inataka vile vile mtu ambaye angalau anavyo vitu vile vitatu vya kusoma. Sasa ukisema wewe tena ndo kule huna haja. Kuna mmoja alikuwa anakuja kusoma kwangu akasema, shekhe, sasa unanikera. Kamuuliza kwani masomo mimi nishaacha skuli, nimekuja huku kusoma kwako tena unanirudisha kule kule skuli, yani shule. Hataki kusoma yale. Ukimpeleka kwenye mirathi kwambia hapa pana hesabu za fraction, hataki. Ukimwambia hapa hii ni BODMAS, hii ni algebra, hii ni nini, wapi bwana? Sasa mimi hayo nilikuwa siyafahamu tangu kule, ndio nimekuja huku. Yani katoka kule kaja huku, anafikiri huku ni mahala para watu wa mbumbumbu. Si mbumbumbu huku nako. Kuna watu wafahamu, wajue jiografia, wajue hesabu. Mirathi yote ni hesabu. Kama hujui hesabu huwezi kufahamu mirathi. Kwa hivyo na hapa pana jiografia na historia. Kama hamna kitu kwenye jiografia na historia itakupa shida. Twende. Aadda Rabi'u, aliandaa Rabi'u bin Ziyadi lilmarakati, kwa ajili ya mapambano, almauudati, yaliyoahidiwa, uddataha, maandalizi yake. Watakhadha laha uhbata, na akachukua kwa ajili ya vita hivyo matumizi yake. Uba ni yale matumizi ya kwenda masarufu yanaitwa, ya kwenda kutumia vitani. Wafaradha, na akakadiria ala aduillahi, kwa adui wa Mwenyezi Mungu, zamana, muda wake, wa makana, na mahala pake, fardhan, kwa kadirio kabisa kwamba nakwenda kupambana na adui na nakadiria nitapambana naye kwa muda kadhaa kwa mujibu wa maandalizi ndiyo yafanya. Ukimalizika muda huo lazima nitafute kurudi nyuma kwenda kujiandaa zaidi kama vita vya jeshi. Haya ni mambo ya estimation. Lazima ufanye makadirio unapoingia kwenye mambo. Huwezi kuingia kwenye jambo halina makadirio. Unakwenda kusoma wewe hujui utasoma kwa muda gani. Lazima useme na miezi 10, halafu miezi 2 narudi nyumbani kwanza, au na mwaka mzima au miaka miwili halafu narudi. Lazima upange. Huwezi kwenda tu hivi bila mipangilio. Walamma nashabatil qitalu, na vilipopamba moto vita, abla fihi Rabi'u, alipata ndani yake mtihani Rabi'u wa jundu na jeshi lake, almaghawiru, linalosonga mbele, balaa na mtihani, mayazalu yadhkuruhu tarikhu, bado unaendelea kukumbukwa na historia. Bilisani nadiyin, kwa ulimi mnyevu nyevu, bilhamdi wa shukrani. Nadiyin manake wenye umande, mnyevu nyevu manake haujakauka, ulimi mbichi. Kwa nini? Na ratibi alikbari, tena mbichi katika kumtukuza na kumweka katika daraja la juu. Yani anataka kuonesha historia inaendelea kumtaja mpaka leo kwa kazi kubwa aliyokumbana nayo. Katumia maneno mazito tu. Wa adhhara ghulamuhu, na alidhihirisha yule mtumwa wake Farrukhu, fi sahati alwagha, katika nyanja za mapambano. Na wagha neno lake la Kiswahili ni ngondo. Ngondo ndio ile sasa mwaiona ngondo mwafunga milango. Ngondo manake ni mapambano makali, ndio wagha. Lakini unaweza kutafsiri tu mapambano kama hutaki kutumia hilo neno gumu la kizamani. Katika nyanja za mapambano, min dhurubi albasalati, katika aina mbalimbali za ushujaa. Basala ni ushujaa, ubabe, utemi katika haki, lakini wasunufi liqdami, na aina mbalimbali za kusonga mbele, si kurudi nyuma. Mazada Rabia ijaban bihi, jambo ambalo lilimuongezea Rabii kuvutiwa na yule mtumwa wake, wa ikbara lahu, na kumtukuza, wa takdiran, na kukadiria limazayahu, sifa zake, kuziheshimu kwamba kumbe niliyemchukua ana uwezo mkubwa wa kusaidia vita. Wanjalatil maarakatu, na vikamalizika vile vita au yale mapambano, an-nasrin, kwa ushindi muazzarin, wa nguvu, lilmuslimina, ushindi wa nguvu kwa Waislamu. Waislamu wakaibuka videdea kwa kweli katika vita vile. Wanjalati wa fazalzalu, wakatetemesha aqdama aduwihim, miguu ya maadui wao. Wamazzaku, wakazichana chana sufufahum, safu zao za vita. Wafarraqu jumuahum, wakayasambaratisha makundi yao ya maadui. Kusambaratisha manake kuyapeleka maeneo mbalimbali. Siku hizi Kiswahili kimelikubali neno kusambaratika na kusambaratisha. Ndio wale wanaitwa Wasambaa kule Tanga, ni kabila lile, kwa sababu walisambaa maeneo mbalimbali ya milima, wakaitwa Wasambaa.
Yani waliosambaa maeneo mbalimbali, jamaa zako tile tinywe mpaka tife tigaregare tilaliane ishe onga mgoshi onga ushi Hao ndio Wasambaa waliosambaratika kwenye milima, wamesambaa katika maeneo mbali mbali. Ni neno la Kiswahili lilokubalika. Basi wakasambaratisha makundi yao. Thumma abaru, kisha wakavuka nahara, ule mto alladhi kana, uliokuwa yahulu lunahum, unapita kati baina yao, waduna linsiyahi, na pasina kushambulia, fi biladi Turki, katika miji ya Waturuki. Wayamnauhum, na unawazuia milal indifai, kujisukuma, nahwa ardhi Sin, upande wa ardhi ya China. Kwa hivyo ilikuwa ni eneo moja ya kijiografia kubwa sana le. Ukishauvuka unapata njia kwenda Uturuki, unapata njia kwenda wapi? China. Wal ighali, na kuyoyoma. Kuyoyoma manake kwenda mno, kama vile sema usiku umeyoyoma, itakuwa ni saa 8 saa 9. Wa ighali, na kuyoyoma, fi mamlakati as-Sudi, kuingia katika mamlaka moja au falme moja inaitwa as-Sughdi, mamlakati Sughdi. Namba 8 chini kasema mamlakatu Sughdi, as-Sughdu mantiqatun fi awasiti Asia, lilikuwa eneo fulani katikati ya Asia. Kwa hivyo ni Asia ya kati, ilikuwa na mamlaka yake inaitwa Sughdi bilghaini. Mwanzo nilisoma kwa aini, sio ni kwa ghaini, Sughdi. Huo ni ukurasa wa 144. Ukurasa wa 144 chini kabisa. Wama in abara alqailu alazim an-nahra, na mara tu alipovuka yule kiongozi mkuu ule mto, wastaqarrat qadamahu, na ikatulia miguu yake, ala dhaffatihi thania, katika ukingo wake wa pili. Dhaffa ni ukingo, ukingo wa mto, manake mto kuna upande huu na upande ule. Huku unakoishia upande huu kunakuwa na ukingo mmoja, na kule unakoishia upande wa pili kuna ukingo wa nini wa pili, unaitwa dhaffa, ukingo. Upande ukingo wake wa pili. Hatta badara, basi mara akafanya haraka, fatawadha, akatia udhu kwanza, huwa yeye wajunuduhu, na majeshi yake yote, mimaihi, kutokana na maji ya ule mto. Alipofika tu upande wa pili baada ya kuvuka, wakafanyaje? Wakati ya udhu. Unaona walivyo watu Waislamu mpaka wakati wa vita wanakumbuka kutia nini? Udhu, wanatabaruku na maji yale ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na kumbuka kuwa wengi hawa wanatoka Arabuni ambako ni majangwani, maji ni ya shida kabisa, na maeneo haya ni maeneo ya baridi, maji yake kama yanatoka kwenye friji, baridi, raha kabisa. Fa ahsanu alwudhu'a, wakafanya vizuri kutia udhu. Wastaqbalu alqibla, wakakielekea qibla. Wasallu rak'atayn, wote wakasali raka mbili, shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wahibi nasri, mtoa ushindi, mtoa yeye ndo aliowapa ushindi, wakaona si nguvu zetu, ni nguvu yake Mwenyezi Mungu, wakasali salatu shukri raka mbili. Inaonekana wazi kuwa hii ipo salatu shukri raka mbili, sala ya shukurani kwa jambo lolote lile ambalo wewe unaona umefanikiwa, na hasa likiwa limepita kwenye ugumu. Thumma kafa alqaidu alkabiru ghulamahu, kisha yule kiongozi mkubwa akamzawadia yule mtumwa wake farrukhan ala husni balaihi, kwa uzuri wa mtihani wake ule aliovuka, akamzawadia. Akamzawadia nini? Fa'ataka rakabatahu, akampa uhuru wa shingo yake, akamwambia kuanzia sasa wewe si mtumwa tena, uko huru kwa sababu umefanya kazi nzuri katika mapambano, umeshiriki vizuri pamoja na sisi bila ya kulegalega, bila kutetereka, bila kurudi nyuma na kuacha huru. Wakasama lahu, akamgawia nasiba ufungu lake, min alghanaimi, katika ngawira, alkathirati, zile nyingi, alwafira, zilizokuwa tele kabisa. Neno hili kwa Kiarabu wafir na wafira manake nini? Tele. Kwa Kiswahili si neno zuri. Thumma zadahu min indihi shay'an kathira, kisha akamwongezea kutokana na fungu lake kama kiongozi, akamwongezea kitu kingi vile vile, akamjazia. Siku kampa uhuru tu, kwa sababu mtumwa hana fungu katika ngawira. Kwa hivyo cha kwanza ni kumpa uhuru ili apate sifa ya kupewa nini? Fungu. Alafu akampa lile fungu lake, na jengine lake kama kiongozi akamuongezea.
Lam tatul alhayatu ba'da dhalika alyawmi alablaji alaghari birrabi' bin Ziyadi alharithi. Haukurefuka uhai, lam tatul alhayatu, haukurefuka uhai, baada dhalika alyawmi alablaji, baada ya siku ile iliyo ng'ara, alaghar iliyotakata, iliyong'ara iliyotakata, maana siku ya ushindi, siku ya mafanikio. Lakini uhai haukurefuka birabi bin Ziyadi al-Harithi, kwa huyu kamanda kiongozi wa jeshi Rabi bin Ziyad al-Harithi. Haithu wafahu al-ajalu, kwani alifikiwa na ajali ya kifo almahtum, ilikuwa lazima, baada sanataini, baada ya miaka miwili, thnataini, miwili tu, min tahqiqi hulmihi al-kabir, baada ya kufanikisha ndoto yake kubwa. Famadha ila rabbihi, akasonga mbele kwa Mola wake, radhiyan, hali ya kuwa ameridhika, mardhiyan, na ameridhiwa na Mola wake. Kutoka pale waliposhinda, baada ya miaka miwili yule kamanda wa vita akafa. Ama alfata albasil, ama kijana jasiri, ashujaa, waliye shujaa, Farrukh, yule Faruk, faqad aada ila almadinati almunawwara, alirudi mpaka katika mji wa Madina wenye nuru wa Mtume salam, yahmilu ma'ahu sahmahu alkabira, akibeba pamoja naye fungu lake kubwa, min alghanaimi, langawira, walhibata, na ile zawadi asakhiyata ya ukarimu, allati wahabaha, aliyomzawadia lahu yeye qaidu, kiongozi wake aladhimu, mkubwa kabisa, ile nyongeza. Wayahmilu fawqa dhalika, na juu ya yote hayo anabeba kitu kingine, hurriyatahu alghaliya, uhuru wake ulikuwa ghali kwelikweli, kwa sababu alikuwa mtumwa, hana namna ya kukomboka. Kwa anarudi akiwa huru, anarudi akiwa na ngawira zake alizopata vitani na nyongeza aliyopewa na kamanda wa vita. Kutoka utumwani hadi utajiri. Kachukuliwa kwenda vitani akiwa mtumwa, anarudi vitani akiwa tajiri kwa mangawira, na yuko huru sasa. Haya, wa dhikriyatihi alghaniya, na kumbukumbu zake zenye kujitosheleza, birawai albutulati, kwa ubabe wa kuvutia, kwa unaovutia ubabe wa vita, almukallala, uliochoshwa, bighubari, na mavumbi, alwaqai, ya matukio. Maana kila tukio lina mavumbi yake. Hakusudi mavumbi haya, manake umeacha kumbukumbu, pale kaanguka, pale kaumia, hapa na jeraha. Tumefahamiana? Lakini ndio anakwenda. Kana Farrukhun, alikuwa Farrukhu hina habata, aliposhuka Madina ta Rasulillah, mji wa Mtume salam, alikuwa shaban, kijana maufura shababi, aliyejaa ujana, daqaqa alhayawiya, anadunda uhai, ni mwenye kudunda uhai, manake anachemka. Mumtalian, amejaa futuwatan, ujana au barobaro, wa furusiyatan, na upandaji farasi. Anarukia mafarasi, anapanda mafarasi kama vijana wetu wanapopiga misere kwenye mapikipiki, mbichi kabisa, mchanga. Wakana yakhtu nahwa 30 min umri, na alikuwa anapiga hatua kiasi cha miaka 30 katika umri wake. Anakwenda kwenye umri wa miaka mingapi? 30. Waqad azama Farrukhun, na aliazimia Farrukh ala an yattakhidha li nafsihi manzilan, ajitafutie yeye mwenyewe nyumba, yastakiru fihi, atulie ndani ya nyumba hiyo. Alikuwa mtumwa, akaanza kufanya kazi kwa watu, hana lolote. Sasa anarudi ana mali. Kwa la kwanza kafikiria, ana uhuru, ana mali tele, lazima atafute nyumba, ndio kitu cha kwanza. Na ndio watu wenye akili hawakimbilii kununua gari, kwanza wanatafuta mahala pa kukaa. Yaani mpumbavu anatafuta bobishi za gari, hana mahala pa kuilaza, anakwenda kuilaza kwenye parking ya CCM, kila siku analipa 1000. CCM ndio na parking nyingi nchi nzima, siku hizi ndio imechukuliwa na manispaa za mjini. Hizo si za kuweka tu na kuondoa, kwani za kulaza zile. Kuna kulaza na kuweka na kuondoa. Haya bwana. Kwa hivyo anunue. Halafu la pili, wazaujatan yaskunu ilaiha, na apate mke atulie kwa huyo mke, roho yake tulizane, kapate mahala apate na mke. Ndio mambo Anayokuja nayo kwenye kichwa chake, huku anatoka vitani akiwa na huo mzigo wa mali wa ngawira na uhuru alionao. Fabtaa daran, akajinunulia nyumba min awsati, katikati duwaril Madina, ya miji ya Madina, mitaa ya kati. Hakununua mitaa ya mwanzoni kwa matajiri wakubwa, wala ya mwishoni kwa wanyonge, pangu pakavutia mchuzi. Hakununua kule nje kabisa ya mji, na hakununua hapa mwanzo kwenye masoko na manini, katafuta katikati, akanunua nyumba katikati. Wakhtara, akachagua mraatan, mwanamke rajahat alaqli, mwenye imara akili, kamilat alfadli, aliyekamilika ubora, sahihata dini, aliyekuwa na dini sahihi kabisa msimamo wake, tukaribu fisini, anakaribiana naye katika umri, waktarana biha, akaambatana naye, yani akaoa mwanamke saizi yake, hakuwa scraper ilikuwa lishachoka mashavu kama foili za chipsi, hakutafuta huyo, wala hakutafuta kitoto kidogo hakijui chochote, katafuta mwanamke wanakaribiana umri 30 kwa 25 hivi, 27 namna yake, na hata kipato chake cha wastani, si tajiri lakini si lofa wa kuvaa kaniki kama mganga wa kienyeji. Hakufanya hivyo. Katafuta kila kitu kwa wastani na kwa kadiri ya uwezo aliokuwa nao. Kichwa na mwanamke ambaye ana ubora na ana dini vizuri na ana akili. Naima Farukhun, alineemeka Farukhu bidari, kwa nyumba yake, alati akramahu Allahu biha, ambayo Mungu amemkirimu. Walaqiya fi suhbati zawjati, na akakutana na kusuhubiana na mke wake, min hanaa, katika pongezi, alaishi za maisha. Hanaati pongezi, fakulu washrabu, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, au fakuluhu hanian maria, kwa pongezi na burudani. Kwa hivyo min hanaati alaishi, katika maisha ya pongezi, wa tibi al-ishrati, kaweka kwa kisra ishra, lakini wengine wanaisoma ushra kwa dhumma, lakini haya twende pengine ikahakiki zaidi. Wa tibi al-ishrati, na mzuri ushirikiano wa maisha, ndio ile waashiruhunna bil ma'ruf, na mzuri ushirikiano, wa nadharati alhayati, na mng'aro wa uhai, fauka makana yarju, zaidi ya alipokuwa akitarajia, wa yaamalu, na kutamani, zaidi ya alipokuwa akitarajia na kutamani, kapata zaidi ya vile alivyotarajia na vile alivyotamani, mambo yakawa mazuri. Lakini na ikija lakini, mnajua nyinyi katika lugha yote lakini, kuna kitu kitajitokeza. Ndio Waswahili wakasema ina walakin, jambo lina walakin. Hebu tizame lakini hii inaleta kitu gani? Uko kote ni kuzuri, lakin tilka dara la amirat, lakini nyumba ile iliyo imara, ala kulli ma tawafara laha min almazaya, pamoja na aliyojazana humo katika sifa. Mazaya ni sifa. Wa tilka zawjata saliha, na mwanamke yule mwema, ala kulli ma habaha, kwa kila alichomzawadia Allah Mwenyezi Mungu, min karimi shamaili, katika njema tabia, wa jalili alkhisali, na matukufu mambo, lam yastatia an yataghallaba, hawakuweza kushinda, ala hini alfarisi almu'mini, kwa kitambo yule mpanda farasi muumini, ila khawdhi almaariki, kuingia kwenye mapambano. Yani yeye keshapata nyumba nzuri na kila kitu, lakini bado vikitokea vita akili yake anasema nitakwenda vitani. Mwanamke kupata mume wa hivi, nyumba nzuri, mwanamke mzuri, kila kitu kizuri, tena vita vya nini mume wangu? Ndo akili inaposema tukae tule raha zetu. Uhuru ushapata, utajiri ushapata, heshima ushapata, rekodi ya kushiriki vita mkashinda sehemu kubwa ushafanya, tena ya nini kujitia kwenye mapambano? Kaa kitako tule mpunga. Lakini jamaa huyu akisikia tu zumari la vita asema ninakwenda. Sasa hiyo kwenye familia inaweza ikarudisha nyuma. Narudia, Lakin tilka dara al-amirata, lakini ile nyumba iliyokuwa imeimarika, ala kulli ma tawafara la, kwa kila yaliyopatikana humo, min almazaya, katika sifa. Wa tilka zawjata salihata, na yule mwanamke mwema au mke mwema, Ala kulli ma habaha, kwa kile alichomzawadia Allahu Mwenyezi Mungu, min karimi, katika njema, ashamaili tabia, wa jalili alkhisali, na matukufu mambo. Lam yastatia, hawakuweza wote wawili, an yataghallaba, kushinda, ala hanini alfarisi, juu ya hamu au utashi wa yule mpanda farasi almu'mini, ila khawdhi almaariki, katika kuingia kwenye mapambano. Wa shauqi, na shauku yake, ila samai, kusikia, waqa'a nisali ala nisali, mwanguko wa mapanga juu ya mapanga, cha cha cha, yanazipenda zile. Kama mwanajeshi wa kwetu kusikia risasi zinalia, yeye anaona raha, anaona kama pasi tu watu wanapeana mpirani, anashangilia hiyo hiyo. Sasa yale mapanga kuyasikia bado ana shauku nayo na mapambano. Wa walaihi, na kubobea kwake, bisina fil jihadi, kuanza upya mapambano, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kabobea. Fakana kullama taraddadat fil madinati akhbaru, basi alikuwa kila zikiingia na kutoka katika mji wa Madina habari intisarati za ushindi aljuyushi wa majeshi alislamia ya Kiislamu alghazia yenye kupigana fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, taajaja, huripuka, ashwaku, shauku zake, ila aljihadi, kwenda kwenye jihadi. Washtadda, na uzidi haninu, mapenzi yake, ila lisishadi, kwenda akafe hasa shahidi huko vitani. Hii huku mke mzuri, nyumba nzuri, mali vidogo tu hivi. Ndio kule ninakosema siku zote masahaba si kama na hao matabina, si kama sisi vile vile. Tusonge mbele. Wa fi dhati yaumi min ayami aljumai, na siku moja katika siku za Ijumaa, samia Farrukhun, alisikia Farrukh khatib almasjidi, mtoa hotuba msikitini annabawi, katika msikiti wa Mtume sallam pale Madina, yazufu lilmuslimina, anawapelekea Waislamu bushra, bishara, intisarati aljuyushi, pongezi za ushindi wa majeshi alislamia ya Kiislamu, fi akthari min maidanin, katika zaidi ya uwanja mmoja wa vita. Anatoa taarifa kwenye khutba ya Ijumaa kwamba Waislamu mahala fulani wameshinda, mahala fulani wameshinda, hongereni, mahala fulani wameshinda, takbir, watu wanapiga msikitini Ijumaa. Wayahudhu nnasa, na khatibu huyo anawahimiza watu ala aljihadi, kushiriki jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wayuraghibum, na anawahamasisha fil istishhadi, kwenda wakafe mashahidi, izazan lidini, kwa ajili ya kuitukuza dini yake Mwenyezi Mungu, wabtighaan limardati, na kwa ajili ya kutafuta ridhaa zake Mwenyezi Mungu. Faada ila baitihi, akarudi nyumbani. Wakad akada alazma, na ameshafunga nia, ala alindhiwai, juu ya kujiunga, tahta rayatin, chini ya bendera mojawapo, min rayati almuslimina, katika bendera ya Uislamu, almuntashirati, zilizoenea, tahta kulli najmin, chini ya kila nyota, yani kila mahala, chini ya kila nyota, yani kila mahala zimeenea. Wa a'lana azmahu hadha li zawjati, akatangaza azimio lake hilo kwa mkewe, akamwambia mke wangu, nataka kwenda vitani. Faqalat lahu, mkewe akamwambia, ya aba Abdurrahman, e baba Abdurrahman we, inaonekana alikuwa na mtoto anaitwa Abdurrahman. Liman tatrukuni, utaniacha kwa nani mie? Watatruku hadha aljanina, na unaiacha hii mimba, alladhi yahmilu, niloibeba, baina jawanihi, baina mbavu zangu. Alikuwa na mtoto Abdurrahmani na tumboni kuna mwingine. Sasa utaniacha mie kwa nani na hili jimimba nilionalo humu tumboni? Fa anta rajulun gharibun anil madina, we kwanza hii Madina yenyewe si mwenyeji sana. La ahla laka, huna jamaa fia ndani yake, wala ashira, wala ukoo. Angalau ungekuwa na jamaa zako hapa na ukoo hapa, tungesema utaniacha kwa jamaa zako, ndio utaniacha mimi na kibanda hichi peke yangu. Faqala, akasema, atrukuki lillahi wa rasuli, mimi nakuachia Mwenyezi Mungu na mtume, hawa ndio wenyeji wako. Unaona matabii nao hatuwapati, si tufanye yetu tunayoweza tu. Thumma inni, kisha mimi, khallaftu laki, nimekuachia wewe 30,000 dinari, dinari 30,000 za dhahabu, jamaatu nilizozikusanya min ghanaimil arbi, katika ngawira za vita, na kuachia wewe 30,000 dinari za dhahabu. Kwa sasa hivi zinakuwa hata milioni 300 hizo.
Kwa wakati ule labda milioni 30 tuseme. Hizo kanazo. Fasuniha, zihifadhi. Wathamiriha, na zikuze, zizalishe, fanya biashara. Waamfiki mina, zitumie hizo ala nafsiki, kwa nafsi yako, wa waladaiki, na watoto wako, wala wa walii diki, na mtoto wako, bil maarufi, kwa wema, hata auda ilaiki, mpaka nikurudie saliman ghaniman, nikiwa niko salama na nimepata vile vile ngawira nyingine. Hizi kaa nazo wewe. Au yarzuqani Allahu, au aniruzuku Mwenyezi Mungu wa shahada, atakufa shahidi, alati, jambo ambalo atamannaha, ndo nalolitamani. Mimi sitamani kurudi kwako, natamani kufa nende zangu peponi. Ya wao kufa ilikuwa ndo mapenzi na kuishi ni jambo la kawaida. Si hapa ukaambiwa kesho unakufa, unaanza kusema Mungu huwezi kunichelewesha kidogo. Thumma wadaha, kisha akamwaga, wa madha ila ghayati, akenda kwenye lengo lake analolitaka. Haya, wadaat sayyidatu arrazan, alijifungua yule bibi mwenye akili au mwenye busara, hamlaha, mimba yake, baada rahili zaujia, baada ya kuondoka mumewe, bibidhati ashurin, kwa miezi kadhaa hivi ilipita. Faidha, mara yule aliyezaliwa, ghulamun, ni kijana wa kiume, mushriqul wajhi, umeng'ara uso wake, hulul qasamati, mzuri wa migawiko, yani ukimtazama kwenye kichwa, kwenye mabega, kwenye mikono, kwenye miguu, viungo manake vyake vimekaa vizuri, kwa nzuri wa viungo. Tena raiul mujtala, anavutia muonekano wake, kimuona utampenda. Fafarihat bihi farahan adhiman, akafurahia mtoto yule furaha kubwa. Kada yunsiha firaqa bi, kulikaribia kumsaulisha kuondoka kwa babake. Ikawa yule mtoto kila akimuona anafurahi, anasahau kama mume kafanyaje, kaondoka baba huyu mtoto. Wantalaqat alayhi wa atlaqat alayhi isma Rabia, ndio akampa jina la Rabia. Sasa ndo tunamuona Rabiatul Rai anazaliwa. Tumefahamiana? Kaichukua kwanza historia nani? Ya baba yake Farrukh, anatuleta mpaka sasa kwa Rabia tunayetaka kumsoma habari zake. Badat ala alghulami saghiri, zilidhihiri kwa kijana huyu mdogo Rabia alamatu annajabati, alama za uhodari, mundhu nuumati atfari, tangu kukua kwa makucha yake. Yani tangu akiwa mdogo alionekana kuwa alikuwa hodari, anazitofautisha rangi, anatofautisha ukubwa wa vitu, anatofautisha wingi na uchache, anatofautisha vizuri na vibaya, anatofautisha masafa. Yani tayari ile akili yake imejipanga katika matumizi tangu udogoni. Kwa sisi tunaofundisha watoto wadogo tunajua huyu anaonesha alama za hodari, yule anaonesha alama za ubwege au pocho. Haya, wadhaharat amaratu dhakai, na pakadhihiri alama za uhodari fi afali wa aqwali, katika vitendo vyake na katika kauli zake. Fa aslamatu ummuhu ila almuallimina, yule mama yake akamkabidhi kwa walimu kwamba msomesheni huyu, namuona mtoto ni hodari. Wa ausatu, akawahusia bi an yuhsinu ta'limahu, wafanye vizuri kumfundisha. Wastadaat lahu almuadibina, na akaomba watu wa kumfundisha adabu. Wahadhatum, na akawahimiza ala an yuhkimu, wafanye vizuri taadibahu, kumfundisha adabu. Kama akifanya utovu wa adabu, wawepo watu wanashughulika naye. Haijaonekana au zimeganda hizo? Au umesahau zamani unatia mate katika kufungua karatasi, umeogopa kwa sababu kitabu cha mzee nini? Haya, fama labitha, sentensi ya pili, falama labitha kathiran, hakukaa sana, hata mpaka atqana, akafanya vizuri alkitabata walqiraata, kuandika na kusoma. Lakini ingependa aseme alqiraata walkitaba, kusoma na kuandika, kwa sababu katika psychology kusoma kuna kuja kwanza, alafu ndo kunafuata kwa kuandika.
Mtu kwanza anajua kusoma, alafu ndo anajua kuandika. Na ukitaka ushahidi ni kwamba wengi wa watu wanaojua kusoma Qur'ani huku kwetu hawawezi kuandika Kiarabu, lakini Qur'ani wanaisoma. Akamwambia andika hiyo aya uliyoisoma, mpe chaki na ubao haandiki, mpe penseli na karatasi haandiki, mpe kalamu haandiki, au atakuandikia kitu hey, Kichina kina nafuu, lakini kusoma anajua. Kwa hivyo kusoma kuna kuja kwanza, alafu ndo kuna kuja kwa nini kuandika. Reading ndo skill ya kwanza, alafu ndo writing. Kwa hivyo ingekuwa alqiraata walki, kusoma na kuandika. Ushauri wangu, weka tu mshare unaotoka kwenye qiraa uje kwenye kitaba, ili ukumbuke kwamba ili litakuja mwanzo alafu ili litachelewa. Kwa mwenye penseli, lakini mwenye kuzingatia na tumerekodi atajua. Kwa hivyo hata atkhana alqiraata walkitabata, mpaka akafanya vizuri kusoma na kuandika. Thumma hafidha kitaba Allah azza wa jalla, kisha akakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, yani Qur'ani. Wajaala yuratilu, akawa anakisoma nadiyan, kinyevunyevu, tariyan, kibichi, kama unzila, kama kilivyoteremka, ala fuadi Muhammadin, katika moyo wa Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Anaisoma vizuri. Wawaa, akazingatia ma tayasara lahu, kilichokuwa chepesi kwake, min hadithi Rasulillah, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbuka wakati huo hadithi zilikuwa zinapokewa kwa njia ya fasihi simulizi, sio kwa njia ya fasihi andishi. Yaani kama vile wazee wetu wa zamani, kwa wale waliokaa mashamba na hata huko mjini, ikifika usiku siku nyingine, kama hasa skuli zimefungwa, anakuwa baba au babu au bibi au mama au shangazi anakupigia ni hadithi, paukwa pakawa hapo zamani za kale paliondokea, ndo hivi. Naona ikamata kwa kichwa vile vile, hakuna kuandika. Ile ndio fasihi simulizi. Na hadithi za Mtume sallam katika kipindi hiki cha matabina bado ilikuwa hazijakaa kwenye maandishi kama vile kitabu Bukhari, kitabu Muslim, hamna. Ilikuwa mnasomewa hivi, unakamata kichwa kwa kichwa tu basi. Basi akaziingiza kichwani mwake. Wastadhhara min kalami al-arab, na akahifadhi maneno ya Waarabu, ma yahsunu, kitu ambacho kinapendeza, bimithli, kwa mfano wake, aniyastadhira, kuyahifadhi au kuyaweka, kama vile methali, hekima, maneno mbalimbali, mashairi, akayajaza kwenye kifua chake. Na hayo vile vile yalikuwa bado hayaandikwi, yanawekwa kichwani. Kwa hiyo mnakwenda tu kama ngoma ya kibati au ya msewe au kiumbizi au zile nyimbo za wavuvi pwani kule zinawekwa kichwani, haziandikwi zile. Wanapokuja washatoka kuvua wanakuja nazo na wakati wa kwenda. Na zile za kulimia vile vile ziko za kulima kilimo cha pamoja, na za kukata miti, msumeno nipasulie mbao, hari ya kweche kweche msumeno. Tulikuwa zamani sisi tunazihifadhi hivi kwa kichwa tu na maneno yake. Saidi anakumbuka ataimba mwenyewe, msumeno nipasulie mbao, hari ya kweche kweche msumeno, kaliweka kichwani. Na mpaka leo mimi sijaandika popote, naijua msumeno nipasulie mbao. Kwa hivyo ndio namna zake ilikuwa unasomeshwa katika namna kama hiyo. Hatari. Wa arafa min umuri dini ma yanbaghi an ya'rifa, na akajua katika mambo ya dini yanayostahili kwake kuyajua. Haya, waqad aghdakat Ummu Rabia, na aliwajaza mama Rabia ala muallimi, kwa wale wenye kumfundisha waladia mwanawe, wa muadibihi, na kumfundisha adabu, almala, aliwajaza mali, walijawaiza na zawadi, igdakan tele aliwajaza. Yani alikuwa akisomeshwa anapeleka zawadi kwa wale walimu. Siku hizi ndo tuna hiyo ada, na hiyo ada yenyewe mbinde. Mwalimu wa chuoni akisema kuna ada, wazee wanapiga kelele, na nyinyi mnataka pesa, kwa hiyo kufundisha Qur'ani tu. Lakini uko ile Qur'ani wanaitia na tu mwisho. Kwa huko kufundisha Qur'ani tu, ile tu manake kama ni kitu kidogo hivi. Mwalimu wa chuo ole wake adai ada maneno tele. Lakini zamani alhamdulillah wazee wetu walifanya ujanja na waliwakuta wajinga. Ukifika wasamai dhati alburuji uje na bakuli la uji, ukifika lam yakuni lete mzigo wa kuni. Watu walikuwa wakipeleka bakuli la uji, mizigo ya kuni ikipelekwa, waliwakuta watu wajinga, lakini mambo yalikwenda. Siku hizo watu wote werevu, mwalimu wa chuo mjanja na yule anayepeleka mtoto naye mjanja. Mambo magumu, watu wanakula miayo. Allah.
Wewe unakumbuka? Haya. Na siku ya Alhamisi mnakwenda kumfanyia kazi mwalimu. Wale wa mashamba wanakwenda kumlimia, wanamchotea maji kisimani, wanamfulia nguo, mashuka, sio nini. Wanamchanjia kuni. Alhamisi alikuwa watu wanakwenda kumfanyia kazi mwalimu. Sisi mjini Alhamisi napelekwa sadaka ya mwalimu wakati mwingine na mambo kama basi. Ala kula hali, huyu akawajaza wale walimu kila kitu. Fakanat kullama ra'athu yazdadu ilman, basi mama yake alikuwa kila anapomuona mwanawe anazidi elimu, taziduhum birran, anazidi kuwafanyia wema walimu, wa ikrama na kuwaheshimu. Anajua wanamtengenezea mtu. Wakanat tatarakabu audata abihi alghaib, na alikuwa akisubiri kurudi kwa baba yake aliyeondoka. Watajitahidi, na alikuwa akijitahidi yule mama, fi an tajalahu qurrata ainin, kumfanya kuwa ni kituliza nafsi laha, kwa ajili yake, wala huna kwa ajili ya baba yake. Awe ana tabia nzuri, asiwakere wazazi, asiwaudhi wazazi, awe kituliza nafsi kwake yeye yule mama na kwa huyo baba atakayekuja. Lakini Farukhan talat ghaibatu, lakini yule Farukh kule kupotea kwake au kurudi kwake kulirefuka, alichukua muda mrefu kuliko uliokadiriwa. Thumma tadharabat alaqwal, kisha kauli zikagongana. Unajua binadamu tena, ukishaondoka muda mrefu na wakati ule hakuna simu, hakuna posta kwamba utatuma barua au utapiga simu, hamna habari, na umepotea muda mrefu, watu tena wana yao ya kusema, na kila mmoja ana lengo lake katika hilo. Pengine wanamtaka yule mama, pengine hivi, huwezi kujua. Binadamu pana vitu vizito vizito. Zikaanza kugongana kauli. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema innahu waqa asiran fi aidi la adai, huyu Faruku kishaanguka mateka katika mikono ya maadui, katekwa huyu na maadui huko wako losema. Waqala akharuna, wakasema wengine innahu mazala taliqan, bado yuko huru, yuwasilu jihada, anaendelea kupambana katika jihadi. Waqala fariqun thalithun, na likasema kundi la tatu, aidun min sahati alqitali, atarudi kutokana na nyanja hizo za vita. Innahu naa, hapana. Waqala fariqun thalithun aidun min sahati alqilal, kasharudi katika nyanja za vita. Innahu nala shahadata allati tamanna, lakini kapata ile shahada. Au turudie, waqala fariqun thalithun, likasema kundi la tatu lililorudi, ile aidu ni sifa ya kundi lililorudi, min sahati alqitali, katika nyanja za vita, likasema innahu nala shahadata allati tamanna, huyo kaipata shahada aliyotamani, kafa shahidi. Kwa hivyo habari zikagongana, kafa mwingine bado yuko hai, wengine bado katekwa nyara. Fataraja hadha alqawlu alakhiru, ikapata nguvu kauli ya mwisho, inda ummi Rabia, kwa mama Rabia, linqitai akhbari, kwa sababu habari zake zimekatika, wakasema bila shaka kafa, na alitamani kwenda kufa shahidi huko, ikaingia hivyo kwenye mawazo. Fahazinat alayhi huznan, alimuhuzunikia huzuni, amadha fuadahu, ziliripua moyo wake. Thumma ihtasabatu inda Allah, kisha akamhesabu kwamba yuko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaamini mumewe kishafanyaje, kisha kufa, kwa sababu ya zile kauli za hapa na pale. Kana Rabi'atu yauma idhin, alikuwa Rabia wakati huo kadi aifa, ameshakuwa, wakada yadkhulu fi madakhili shababi, na alishakaribia kuingia katika maingio ya vijana, yani anakuja kwenye ujana tena. Faqala annasihuna li ummi, wakasema wanaotoa nasaha kwa mama yake, ha huwa dha Rabia, huyu hapa Rabia kad istakmala, kisha kamilika, ma yambaghi, yanayotakikana lifata kwa kijana mithli kama yeye, an yastakmila, kukamilika, min alqiraati walkitaba, katika kusoma na kuandika. Hapa unaona kaiweka qiraa kwanza, alafu kaweka nini kitaba, kama tulivyorekebisha kule. Wazada ala akhrani, na akawazidi wenzake. Fahafidha alqur'ana, basi yeye kahifadhi Qur'ani yote. Warawa alhaditha, na kapokea hadithi kadha wa kadha. Falau takhayarat lahu, falau takhayyarti lahu, kwa nini usimchagulie hirfatan, kazi, min alhirafi, katika kazi. Fa innahu la yalbasu an yutqina, huyu hatochukua muda mrefu ataiweza vizuri kazi kwa sababu ni hodari. Wayunfiqu alayki, na atakuja atakuhudumia wewe.
Wa ala nafsi, naye mwenyewe atajihudumia, mimma tudiruhu min khairin, kwa kile anachokizalisha katika khairi. Faqalat, akasema mamake, asalullah, namuomba Mwenyezi Mungu, an yakhira lahu, amtafutie mafihi salahu, kilichokuwa kina maslahi, maashi na maisha yake, wa maadi na akhira yake. Maadi ni marejeo, manake akhira. Inna Rabia kad ikhtara nafsihi alilma, lakini namuona Rabia kajichagulia mwenyewe mambo ya ilmu. Yeye anataka awe shekhe, awe mwanachuoni, hataki kufanya kazi za biashara wala mambo mengine yoyote. Wa azama ala an yaisha, na kwamba ameazimia kuishi mutaalliman, akijifunza, wa mualliman, na kufundisha wenziwe, mamtaddat bil hayatu, muda utakaorefuka kwake uhai, yani maisha yake yote. Madha Rabi'atu fi tariqi, akaenda Rabia katika njia alati ikhtata, aliyojichorea linafsihi mwenyewe, yani akafata maazimio yake, ghaira wanin wala muqassirin, si mwenye kuchoka wala kufanya uzembe. Muqassir maana yake kufanya uzembe, hachoki wala hafanyi nini uzembe. Wa aqbala ala halaqati alilmi, akasogea kwenye miduara ya elimu katika darsa kama hizi na nyinginezo za mashekhe wakubwa wakubwa wa masahaba walikuwa wakati huo, alati ambazo kana yazkharu biha, zilikuwa zina upamba unapambwa nazo Masjidul Madina, msikiti wa Madina. Kama yukbilu adhammau, kama anapoelekea mwenye kiu, ala almawaridi alidhabi, katika vyanzo vitamu vya maji. Au kasema dhimau, kama yukbilu dhimau, kama wanavyoelekea wenye kiu, hawatakuwa ni wengi au adhimau, wenye kiu, ala almawaridi alidhabi, katika vyanzo vitamu vya maji. Nafikiri hiyo adhimau ni jamu. Walazima albaqiyata albaqiya, akaambatana na salio lilobaki mina sahabati alkirami, katika masahaba watukufu. Nimekwambia huyu katika matabina, kwa hivyo kawakuta masahaba. Wa ala rasim, wakiongozwa na Anas ibn Maliki khadimu Rasulillahi, mhudumu wa Mtume salam. Tumemsema kule ni miongoni mwa masahaba vijeba waliochelewa kufariki dunia. Alikufa akiwa na miaka 100 ushei. Kwa hivyo Anas bin Malik mmoja katika walimu wa huyu Rabi'atu Rai, tumefahamiana, ambaye alikuwa mhudumu wa Mtume, na tushamsoma katika Suwaru min Hayati Sahaba, kama si mtu wa mwanzo bahati ndio wa mwanzo nafikiri kwenye kile kitabu. Wa akhadha, akapokea ala raili alawali, kwa ani raili alawal, kutokana na kizazi cha kwanza mina tabiina, katika matabina. Wa fi muqaddimatihim, akiwemo katika matabina waliomtangulia kwa umri wale wa mwanzo, alisoma kwake Saidu ibn al-Musayyab, ambaye huyo ni shemegi wa Abu Huraira au mkwewe Abu Huraira, ni katika matabina wa mwanzo wakubwa wakubwa. Wa Makhulu Shami, na bwana Makhul mwenye asili ya Sham, Syria. Wa Salamatu ibn Dinar, na Salama bin Dinar, hawa ni matabina wakubwa, kasoma kwao. Wa wasala, akaunganisha kalala lailihi, uchofu wa usiku wake, bikalali nahari, kwa uchofu wa mchana wake, hatta anhakahu aljudu, mpaka akakondeshwa na ule usumbufu, akawa amekonda kwa kuwa yeye usiku anasoma, mchana anasoma. Na hii mtaiona kwa watoto wetu siku ambazo inakaribia mitihani, wakipiga kitabu vizuri wanapungua mpaka uzito, usumbufu ukamkondesha. Hatari. Fa idha kallamahu ahadun fi dhalika, akisemeshwa na yote katika jambo hilo, wadaahu ila rifqi, akamtaka ajionee huruma binafsi yeye mwenyewe, qala, husema sami'na ashyakhana yaquluna, tumewasikia masheikh wetu wakisema, innal ilma la yu'tika ba'dahu, hakika elimu haikupi sehemu ya elimu, illa idha ataitahu nafsaka kullaha, mpaka utakapoipa nafsi yako yote. Wewe jitoe wote kwa elimu, lakini elimu haikupi yote, itakupa baadhi. Sasa je, kama sijajitoa wote kwa ajili ya elimu nitapata nini? Sami'na ashyakhana yaquluna innal ilma la yu'tika ba'dahu illa idha ataitahu nafsaka kullaha. Thumma malabitha kathiran, kisha hakukaa sana, hatta irtafa'a dhikruhu, mpaka ukapanda utajo wake, yani akawa mtu maarufu. Warafa'na laka dhikraka. Wabazagha najmuhu, na ikang'ara nyota yake. Wakathura ikhwanuhu, na wakawa wengi ndugu zake, kila mtu ni mwenzake. Wa ulia bihi talamidhu, na wakampenda sana yeye wanafunzi wake, ikawa wanafunzi wake wanamuonea raha mwalimu wao anapofundisha. Wasawadahu qaumuhu, Na wakamheshimu watu wake, wakamfanya bwana, wakampa heshima watu wake. Walaqad sarat hayatu alimi almadinati, na ulikwenda uhai wa mwanachuoni huyo Madina hadiatan, mtulivu, wadiatan, uliotulia. Fashatru min yaumihi, kwani sehemu ya mchana wake, fi darihi, nyumbani kwake, li ahlihi, kwa familia yake, wa ikhwani, na ndugu zake. Wa akharu, na sehemu nyingine, fi masjidi rasulillahi, katika msikiti wa Mtume, limajalisi ilmi wa halakati, kwa ajili ya vikao vya elimu na miduara ya elimu, yani wanapokaa wakajadili kwa pamoja. Walaqad madhat hayatu, na uliendelea uhai wake huo, mutashabihatan, unafanana na ule wa masahaba, hata wakafia, mpaka patokea ndani yake ma lam yakun fil husbani, jambo ambalo halikuwa linatarajiwa, halikuwemo katika mahesabu, likaja likamtokea, akatofautiana kidogo na vile walivyokuwa wale waliomtangulia. Jambo gani hilo? Darasa ijayo. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.